Ya sehemu ya Vunja Mbavu yanayokujia kila Jumapili, tunakuandalia mbwembwe na vioja wanayokumbana nayo viongozi mbalimbali. Katika makala ya leo tunakuletea kisa kilichotokea bungeni ambapo mbunge Junet Mohamed alimtaka waziri mteule Mithika Linturi kupumua kwa utaratibu, akidai kuwa alikuwa akipumua kwa upesi kutokana na uoga wakati wa msasa wake kama waziri mteule. Hayo na mengi kwenye makala ya Vunja Mbavu yaliyoandaliwa naye mwanahabari wetu Shadrack Kareria.
Naam, mawaziri wateule walikumbana na maswali magumu wakati wa kupigwa msasa bungeni. Mbunge Junet Mohamed alimtaka Mithika Linturi kupumua kwa utaratibu, akidai kuwa alikuwa na uoga.
Chairman, I'm seated next to the nominee. I'm requesting that so that we don't go into a serious health crisis, tell him to breathe normal. He looks nervous. Tell him just to say, I'm hearing a lot of
Honorable Linturi, are you nervous?
No, I am not. I am not, Mr. Speaker. I am
You are not nervous.
Mbunge Caleb Amisi naye amtaka Mudavadi kuelezea iwapo ana maono yoyote kwa taifa.
I'm here vetting you for a position that is still mesmerizing Kenyans. Does it portray you as a man who lacks ambition, or is it lack of option?
I am ambitious. That is why I'm sitting here. I am ambitious.
Salale huyu hapa kaamua kufafanua swali lake kwa wimbo bungeni.
But Chair, the Speaker, you've clearly referred to the nominee as designated survivor, which I agree. There is a song that says, I'm a survivor, survivor, I am a soldier. So can you explain to Kenyans how you survived?
Amisi, You are total out of order. You are total out of order.
Kulikuwa na muda wa tabasamu kwenye mazishi ya mbunge William Chepkut.
Mimi naye simama hapa kwa Kiadventista niko na mke moja, lakini kwa in human nature nilifanya harusi na mke wangu ambaye Chepkut alinipa, Dr. Phyllis Cherono, tukaenda Amerika, akataka kubakia Amerika, nikarudi Kenya tena nikaoa.
Jamaa huyu aelezea muda walioshiriki na marehemu.
Ule mke wangu wa kwanza aliyenitafutia ni Chepkut. Mke wangu wa pili Naomi tulimtongoza na Chepkut. Na kuna kitu moja Biwott alikuwa anatuambia, wewe na Chepkut hamuna sura, tafuta wasichana wenye wana sura wasaidie sura ya watoto wenu. Kila mara wanawake wote ambao tulioa tuliwapeleka kwa Biwott. Biwott anaangalia huyu anasema, ah, Chepkut huyu ni mweusi sana na wewe ni mweusi, hapana chukua hii. Ananiambia Sagero, meno yake imetoka nje, tafuta mwanamke meno iko ndani upate watoto wa sura mzuri.
Shadrack Kareria, LookUP TV.